Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1. Moja kwa moja tunakuja na mapya, ni kusema kwamba Mbosso yuko hoi hospitalini. Hii ni baada ya moja kwa moja Mbosso kutoka katika kundi la WCB azalebo ambayo imemlea alivyotoka Yamoto Band. Mbosso aliweka wazi kwamba yeye anasumbuliwa na shambulio la moyo, ana ugonjwa wa moyo ambao mara kwa mara mishipa kama vile ndio inataka kuziba, na alilifuatilia sana, iligundulika kwamba yeye ugonjwa huu ni chanzo cha kutoka kwenye familia. Kwa hiyo magonjwa ya Mbosso yanatoka kwenye familia, na leo hii Mbosso yuko hoi, na kitu ambacho kinakwenda kuumiza zaidi sana, hajitambui hapo alipo, ni kwamba mtu ambaye yuko tabani kabisa. Moyo unakwenda kumsumbua Mbosso na watu wanabaki wanajiuliza maswali, imekuwaje alivyokuwa yuko WCB alikuwa kimya eh? Tetesi zinakwenda huenda WCB wakawa wameshafanya yao kwa kuweza kumwangamiza nani? Kumwangamiza Mbosso. Lakini utakachokijua ni kwamba Mbosso yuko hoi hospitalini. Kinachokwenda kumsumbua Mbosso ni moyo, ndio zaidi sana chanzo kikubwa. Na leo KC1 wametimba moja kwa moja kwenye hospital na wakagundua kweli kweli Mbosso hali yake sio nzuri, ni kwamba ni mtu ambaye yuko katika attention, anajaribu kufuatiliwa kiundani, ameshafanya mambo mengi sana. Kitu kinakwenda kumsumbua Mbosso, shinikizo la damu, ina maana damu kwenye moyo wake haikwendi vizuri, na ameshafanya treatment nyingi sana, mzunguko mwingi sana, na ikagundulika asitumie ya mafuta. Mbosso hafai kutumia vya chumvi nyingi. Mbosso vile vile hafai kuwa sehemu zile za kelele. Pia vile vile amepigwa marufuku katika masuala ya vinywaji, yani pombe na majoisi yasiyokuwa na faida kwake. Ni mtu ambaye anaishi kupitia ratiba ya madokta, na ni mtu ambaye anaruhusiwa kutumia baadhi ya vyakula na vingine hatumii. Hicho ndio kitu cha kwanza utakwenda kukigundua. Mbosso mambo ya sembe hastahili kutumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko katika hali ambayo sio nzuri. Amekwenda kuongea katika mambo mbalimbali katika interview zilizopita, amesema kwamba kweli ni ugonjwa ambao uko ndani ya familia yao, na yeye amefanya makubwa kwa kupambana kuhusu ugonjwa wao, lakini ndio bado. Eba ni subscribe na kucomment. Hii ni KC1.